Namna ya kuepuka kupoteza nyumba yako kwa benki. Hatua ya kwanza ni kupata mortgage protection. Namaanisha nini? Ukinunua nyumba yako, hakikisha umewekea mortgage protection. Hatua ya pili, ukiaga dunia mapema, nyumba yako inalipwa. Inamaanisha nini hapa? Ukifariki na kabla hujamaliza nyumba yako, moja kwa moja hii mortgage protection itapata kulipa nyumba yako ili familia yako iendelee kuishi kwenye nyumba ambayo umeinunua. Hatua ya tatu nini? Chukua pesa zako kwenye mfuko ukiumwa. Inamaanisha nini? Ukiumwa magonjwa lemezi, moja kwa moja utakuwa na uwezo kuchukua pesa kwenye mortgage protection yako ili zipate kusaidia wakati wa magonjwa, ili zipate kutibisha pia. Hatua ya nne, chukua mkopo kwenye mfuko wako. Inawezekana ukihitaji pesa, unaweza kuchukua pesa kwenye mfuko wako wa mortgage protection ukazitumia wakati unazihitaji. Hatua ya tano, rudisha pesa zako na faida. Na maana kwamba wakati unalipia hii mortgage protection, unaweza kuchukua pesa zako na faida yote ambayo umepata kwenye akaunti yako ya mortgage protection. Hii ndo system moja ambayo itakusaidia ili protect nyumba yako against bank.